Kwa majina anaitwa Mohamed Mtinda, ni mchambuzi wa mpira, pia ni mkazi wa mji wa Sengerema. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana kuitazama. Ukiangalia mara chache sana kukuta game kama hizi za Simba na Yanga, kukuta timu zote ziko katika ubora. Lakini this time around tunakuta kwamba Yanga wako katika ubora wao na vile vile hali kadhalika Simba pia wako katika ubora wao. Mara nyingi tumezoea kuona kwamba labda Simba akiwa katika ubora basi Yanga anakuwa yuko nyuma kidogo anachechemea, au kama Simba yuko kwenye ubora basi Yanga anakuwa anachechemea. Lakini this time around wamekutana watu wote ambao wapo katika form, na hii inathibitishwa na wao wote kufuzu katika hatua ya robo finali katika michuano ya kimataifa. Yanga akifuzu robo finali kombe la shirikisho, pia Simba akifuzu katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri nikizungumza katika swala la ubora, wote wapo katika hali ya ubora. Ni ngumu sana kutabiri dabi, na dabi inajulikana kwamba ni mechi ambayo huwa inakuwa ni ngumu sana duniani. Hakuna dabi ambayo ni rahisi duniani. Dabi zote zimekuwa ni ngumu sana. Kila timu iko katika ubora wake, kila timu ina ubora pamoja na udhaifu wake. Unapozungumzia Simba, ubora wao sana upo katika eneo la kiungo. Eneo la kiungo ukiwazungumzia wachezaji kama Clatous Chota Chama pamoja na Mzamiru Yassin, unamwongelea uwepo wa Saido Ntibazonkiza wakishirikiana na Kibu Dennis. Lakini vile vile forward line ukizungumzia, unamzungumzia Jean Baleke. Baleke yuko katika fomu yake. Ni mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, lakini ongezeko lake limekuwa ni zuri. Amefunga magoli mengi, ukizungumzia kwenye ligi ana magoli 7. Klabu bingwa pia kafunga funga almost karibia magoli 3. Kwa ujumla mashindano yote unamzungumza Baleke ambaye amehusika katika magoli 14 ya klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza nikasema ubora wa Simba uko katika eneo la kuanzia eneo la kiungo pamoja na safu yao ya ushambuliaji. Lakini bila kusahau mabeki wao wa kulia na wa kushoto, nikizungumzia Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo la kushoto, lakini upande wa kulia Shomari Kapombe. Wao kwa pamoja wametoa assist karibia 10 ambazo zimesaidia klabu ya Simba iweze kufunga magoli. Japo kuna uwezekano wa kukosekana kwa Shomari Kapombe ambaye alipata majeruhi kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo naweza nikasema ubora wa Simba upo hapo, lakini katika eneo la mabeki wa kati Simba wamekuwa wakipata shida hususan kwa Onyango. Amekuwa hana fomu ambayo ni nzuri sana. Japo katika mechi za ligi amekuwa akizimudu, mechi za kimataifa naona Onyango amekuwa akipata tabu kidogo. Tunakuja kwa upande wa Yanga pia. Yanga pia iko katika ubora wao. Unazungumzia Yanga katika eneo la kiungo vile vile na wenyewe pia wana ubora wao, wako vizuri. Ukiwazungumzia wachezaji kama Khalid Aucho, unamzungumzia Abubakari Salum Sure Boy, pia vile vile uwepo wa Aziz Ki, uwepo wa wachezaji kama Zawadi Mauya pamoja na tunazungumzia Mudathiri Yahaya. Vile vile forward line uwepo wa Mayele ni tishio tosha. Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambazo zinakutana, ambazo kila timu ina mapungufu yake. Japo si Yanga yenyewe upungufu wake ni kwamba ni timu ambayo inaongoza ligi lakini imekuwa haifungi magoli mengi, licha ukiondoa mechi ya ligi waliofunga magoli mengi dhidi ya Kagera Sugar na Singida United na Singida Big Stars, mechi zingine wamekuwa wafungi magoli ya kutosha sana. Kwa hiyo nazungumzia Simba ambayo iko katika ubora, lakini vile vile Yanga ambayo pia iko katika ubora wake ukiangalia viungo wao pamoja na forward line yao. Nafikiri kikubwa ambacho kipo wapenda soka wote, hii ni mechi ya Tanzania, lakini naweza nikasema ni dabi ya Afrika kwa sababu ni miongoni mwa dabi bora sana Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia Simba na Yanga ni mechi ambayo unawazungumzia mashabiki wa Tanzania, wa Afrika na hususan dunia nzima, kwa sababu kuna Watanzania na watu wa Afrika Mashariki ambao wametapakaa dunia nzima. Kwa hiyo wanaweza wakaifuatilia hiyo mechi, wengine wamesafiri, kuna watu wengine wanafuatilia kupitia TVs pamoja na online television na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikawaambia washabiki wa Tanzania au hususan mashabiki wa Simba na Yanga kwamba wakashabikie timu zao, wakashangilia timu zao kwa kuzisapoti, lakini vurugu zisiwepo, kwa sababu unajua mechi hizi zinakuwa zina tension kubwa sana. Lakini kingine ni mechi ambazo huwa hazitoi tafsiri halisi ya ubora wa timu. Kwa hiyo ni timu ambazo huwa zinaleta matokeo ambayo ni yana surprise sana. Kwa hiyo niwaambie vile vile wasibetiane vitu ambavyo havipo. Kuna watu wanakuwa wanabeti wanasema kwamba bwana ukinifunga sijui ukachukue nyumba yangu, sijui na mara sijui unabetia mke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna vioja vingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambazo ni mechi ambazo wazishabikie timu zao, lakini wasiwe katika pressure. Wasiwe katika pressure wala ni mechi ambazo hazifai kubeti. Binafsi ukiniambia kwamba nani anaenda kuibuka na matokeo siku ya kesho, simjui.
Ila isipokuwa nategemea kuona kandanda nzuri, mpira mzuri wa kupendeza. Tufurahi wa Tanzania na washabiki wa mpira kwa ujumla duniani.